Yep, habari ndugu mtazamaji wa True Sound. Leo nitakwenda kukuonesha namna ya kutengeneza biti yenye mahadhi ya aina mbili, nikimaanisha rumba kwenda sebene. Unaweza kutengeneza zuku kwenda sebene. Kuna miziki ambayo unaweza ikabadilika mahadhi. Sawa, kuna mingine huaga unaweza ukapiga ikakaa hivyo hivyo, kama ni reggae ikawa reggae tu, au makirikiri ikawa makirikiri tu. Kuna wengine wana force, lakini ndio hivyo, tuendelee kupata burudani, sio mbaya, kila mmoja na maono yake. Kwa hiyo hapa mimi nitakuonesha kupitia biti hii niliyotengeneza ya rumba kwenda sebene, na dhumuni letu hapo ni kujua nini tempo inabadilikaje kwenye FL 24. Pia hata FL yoyote inaweza kufanya hivyo kwa kupitia njia hii nitakayokuonesha. Huku mwanzo nimeanza na rumba. Rumba nilipiga vitu kama hivi na kuonesha mfano na wewe unapokuwa unataka kutengeneza biti yako. Hapa mimi nilianza kwa kuhold hapa, nikatengeneza kwanza nini? Intro yangu. Intro yangu nilitengeneza paka hapa, ikawa tuseme imeishia hapa. Mwanzo wa mziki hapa. Umeona paka hapo nikatengeneza nini? Ni intro ya mziki. Ukitaka kutengeneza hizi rhythms kwa ajili ya mwimbaji au waimbaji, utahold tu kipande hapo, utatengeneza kipande, alafu utaangalia urefu wa huku mwanzo wa wimbo, labda tuseme hii rumba imeishia bars ziko 186. Kwa hiyo utatengeneza kipande kidogo hapa, mzunguko wa zile rhythm, alafu uta copy na kupaste urefu wa hizo bars za mwimbaji. Au unaweza kutengeneza muziki wako kwa kukadiria hivyo, kama wengine wanavyokadiria tu baadhi kadhaa, una kata hapo kwa ajili ya kubadilisha sasa kwenda kwenye sebene. Kwa hiyo ndivyo ninavyotumia njia yangu ya kutengeneza biti. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuhold hapo, nikatengeneza hiyo intro, nikaja nikahold maeneo haya, nikatengeneza rhythms kwa ajili ya mwimbaji. Japo mi rhythm huwaga napigaga ndefu kidogo. Naona rhythm kama hii. Tuseme hii ndio yenyewe hapa imeanzia hapa. Mimi huwaga natengenezaga rhythm ndefu kidogo. Labda tusikilize hichi hapa. Ya, kitu kama hicho ni maeneo haya. Ya, kila mmoja na utengenezaji wake. Kwa hiyo mziki mzima wa rumba ukaenda hivi sasa tuseme. Umeona? Kwa tutoe hii hapa. Kuanzia kwenye intro tuone na rumba yenyewe inakuwaje. Umejeruhiwa moyo na mengi mapito, umekufa moyo, hujajua chanzo cha matatizo, kila siku makwazo. Ewe ndugu mpendwa, usiteseke, majibu ya maswali yako yako kwa Mungu we. Hakuna aliyeomba mkate kwa babaye akapewa jiwe. Hakuna aliyeomba samaki kwa babaye akapewa nyoka.
Na mavokali yao sasa wanaondoka sasa, sawa. Kwa hiyo nikatengeneza hapo, tuseme huu ni wimbo ambao tayari nimetengeneza, nilikuwa nimetengeneza frame tu. Na pia huaga mimi natengeneza frame, mtu akishaimba ndo anaanza kujaza vitu kama hivi. Unakuwa una arrange muziki wako unakuwa uko vizuri kuliko kutengeneza beat moja kwa moja alafu baadaye unakuwa tayari umejilimit kufanya vitu vingine, sawa. Sikatai, kila moja na njia yake, lakini sio kesi, unaweza ukatumia na njia hii pia ili kupata kitu kizuri. Kwa hiyo muziki uko kama hivyo. Hizi open space nimepiga piga vitu humu, lead fulani. Sinaachia mwimbaji anakuja anaimba hapo. Kwa hiyo hapa kuna solo, tuseme ni ile solo ya kwanza au tuseme ni leader, wameimba hapa wawili. Ikaja chorus hapa ikapiga, nikaja nikapiga tena vinanda hapa. Ya, vitu vya kawaida tu kama hivyo. Alafu nikaja tena hapa wameimba chorus yao, baada ya kupiga ule mziki kidogo wakarudi chorus. Ya, ndivyo mpangilio wa wimbo wao ulivyo. Kwa hiyo hapa tunatumia kama mfano wa nyimbo unayoweza kupiga rumba ikaenda nini? 7. Nia yetu tujue huku mbele tempo inabadilikaje. Sawa. Hapa nikapiga mziki kidogo. Kwa hiyo tutakuja kuona hapa sasa inapokwenda kubadilika. Tuone imepiga rumba kidogo hapa, tuone. Akaingia pale tena leader kaimba. Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili kubadilisha tempo kwa kutumia FL? Ni kitu rahisi sana. Kitu rahisi sana, kitu rahisi mno. Utakuja tuseme kwa mfano hapa ni intro yako, utapiga hapo. Vile vile njia ya kutengeneza tu nani, utahold sehemu, unatengeneza kiintro chako, unamaliza, unahama kipengele. Sawa. Nilivyomaliza kutengeneza kipengele nikahold hapa, nikatengeneza rhythm za huku mbele. Nikishatengeneza rhythm huwaga unaikopi tena unapeleka tu mbele mpaka mwisho, mpaka wimbo unapoishia pale, unakuwa umepata mizunguko yako. Hii tu utaivuta kama kawaida, maana si inakuwa iko hivi. Hii utavuta kutokana na urefu wa nini? Sorry. Kwa tu sema do. Labda hii iko hivi. Mimi huwaga naivuta tu inakuwa ndefu ya kutosha mpaka huku. Kwa hiyo muziki wako unakuwa unapigia humo ndani, unauvuta humo ndani. Ni vitu vya kawaida tu. Kwa ukishapiga mzunguko yako kadhaa, unazikopi tu kwenda mbele. Ya, baada ya hapo unakuja sasa unapanga muziki wako kutokana na mwimbaji au waimbaji walivyoimba, inakuwa umemaliza kazi. Sasa tuone ni jinsi gani ya kubadilisha hiyo tempo. Nisiwe mwongeaji sana, lakini ni sawa na wewe kupata maelekezo. Aha, utahold kama hivi. Alafu utakuja hapa kwenye tempo hapa. Hapa juu hapa utabonyeza hapa right click, utasema create automation clip. Itakuletea kitu kama hichi. Ukishafanya tu hivyo inakuletea kitu kama hichi. Baada hapo utakuja kwenye channel rack huku, au unaweza ukadouble click hii ukaja ukacheza nayo humu kama wengine wanavyocheza nayo kwenye Cubase. Sawa, ukapandisha tempo unayotaka kule au asilimia unazotaka, au kama hutaki hivyo utaachana nayo tu hii hapa. Utakuja kwenye channel rack huku utapandisha tu hii volume hapa, utakuwa unaangalia asilimia hapa mwisho.
Basi unakuwa umemaliza mchezo kwamba mimi nataka iwe na asilimia ngapi. Labda tuseme nizime hii tempo yangu hii ambayo nilitengeneza mara ya kwanza. Sawa. Ngoja niizime hii, alafu ibaki hii ya kwetu ya sasa hivi. So unaona hapo, baada ya kuzungusha hapa imeniletea tempo speed. Lakini mara ya kwanza ambayo ukiiacha yenyewe ikiwa 0, tempo yako itakuwa hivi. Kwa maana hiyo sasa ukishazungusha zako tu hapa, asilimia zako kadhaa utaangalia huku na spidi kutokana na mwimbaji anayotaka. Umeona, baada ya hapo utatoa tu hichi pap. Kwa maana hiyo ukishaweka hii clip hivi, automation clip, ni kwamba huku mbele itakuwa sebene moja kwa moja. Pia ukitaka kubadilisha tena irudi slow tena, utakuja utahold sehemu hivyo hivyo, utakuja kwenye tempo utatengeneza automation clip, unakuwa umepata sebene yako na mwendo unaotaka. Kwa hiyo ni njia hiyo unaweza kutumia kufanya muziki wako kwa huku kwenye FL. Ni rahisi, nadhani utakuwa umenielewa. Kama hujanielewa sana, download hata hii video, utakuwa unaipitia ili uone inakuwaje. Kwa hiyo mimi nitaitoa hii, sihitaji, nitarudisha ya kwangu ile ambayo nilitengeneza kwa ajili ya waimbaji wangu. Hii nitadelete, lakini mimi nimeshakuonesha ya kwangu itarudi ile ile tempo ilikuwa 111. Kwa hiyo nitaachia ya kwangu hapo. Baada ya hapo nikapiga mziki. Huu mziki ulikuwa unaisha tu moja kwa moja. Asante kwa kutazama, subscribe, like, comment, share. Tuko pamoja. Pia tunaendelea na madarasa, subscribe tu ili tupate vitu vingine vizuri. Tutakuja sasa tutajifunza mixing ambayo ni nzuri zaidi, ukapata kitu kizuri na matokeo mazuri. Kwa hiyo nikutakie siku njema na majukumu mema. Asante.